الله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدارا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن الشرك إلى التوحيد، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Awali ya yote naomba nizungumze na Thaqalain, nizungumze na viumbe wa design mbili, nizungumze na binadamu pamoja na majini. Wasia wangu wa mwanzo, kila alofungua klipu hii namwomba kama ana ruhusa ya kuchukua udhu basi akachukue udhu sasa hivi, ajitahirishe, aelekeze luninga yake qibla ili yeye apate kuelekea qibla, ageuze uso wake qibla, atie nia madhubuti ya kuondokwa na vitu vibaya mwilini. Ni siku nyingi hatujafanya arruqya shar'iyya, hatujasoma ruqya dhidi ya vitu vibaya. Walillahi alhamdu, leo tutaonesha muujiza wa Qur'an. Leo tutasoma aya mzito mzito ambazo aya hizi ni lazima zitamfukuza shetani, na kama atakuwa king'ang'anizi insha Allah atakufa sasa hivi. Baada ya muda mchache jini ajiandae kuungua, ajiandae kuteketea, ajiandae kuangamia kabisa. Almuhimu zaidi, itafanyika dua dhidi ya wale watu ambao wamesibiwa na husda na kijicho.
Ni muda mrefu wamezunguka huku na kule, lakini bado hawajafanikiwa. Wamemaliza waganga wa kienyeji, wamefanyishwa ushirikina, wamechinjishwa kuku, lakini kila kukicha ndo wanazidi kuchemsha. Sasa leo biidhnillahi alkarim tutafanyia dua na Mwenyezi Mungu asa kheri atawasaidia insha Allah, kwani yeye ndo alotangaza akisema wanunazzilu minal qur'ani, kimeteremshwa kilichokuwemo ndani ya Qur'ani, au Qur'ani imekuja ma huwa, ipate kuwa hiyo Qur'ani shifaun wa rahmatun lilmu'minin, iwe ni pozo, watu watakuwa wanapoa kupitia Qur'an na ni rehema. Hapa leo hakutosomwa nyimbo, hapa leo hakutozungumzwa maneno ya mtu, yatazungumzwa kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ameistashhad mwenyewe, amestadili mwenyewe, ametolea ushahidi kwamba hii ni rehma na hii ni tiba. Kwa hiyo yule ambaye amekosa rehma ya Allah, amekuwa maskini kupitiliza, amekuwa na madeni kupitiliza, amekuwa na kesi kupitiliza, huyu ashakata tamaa na rehma za Allah, arudi ategemee kwa nia yake na unadhifu wake, basi Mwenyezi Mungu atampa rehma, kesi atashinda. Yoyote yule ambaye unamwona ana kesi na siku za usoni atakwenda kusikilizwa kesi yake, basi mwalike aje kusikiliza kisomo hichi, na insha Allah fathi na ushindi utapatikana. Qur'ani si mchezo. Qur'ani ni wajibu kila mtu kusikiliza. Hata mwenyewe Mtume aloshushiwa Qur'an alikuwa akipenda kusikiliza kisomo cha Qur'an. Akamwambia sahaba wake, iqra alayya alquran, hebu nisomee Abdallah Qur'an. Akamwambia, kaifa aqra'u ilaika wa ilaika unzil, nianzeje kukusomea na wewe ndo umeshushiwa Qur'ani? Akasema, ana uhibbu an asma min ghairi, mi napenda kuisikiliza kwa mtu mwingine. Faqaraa Suratun Nisa, akasoma Suratun Nisa mpaka akafika aya fulani hivi, Mtume akapata taathira ya Qur'an. Faidha ainahu tazrifan, akamwambia hasbuk, imetosha. Anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, faidha huwa, mara nilipomtizama nikamkuta anabubujikwa na machozi. Akaambia Abdallah, siwezi kustahamili kuisikiliza tena Qur'an. Sasa leo kila mmoja asikilize Qur'an, akiipa masikio Qur'an, akiipa masikio Qur'an, na kama moyo wake haujafa. Mtu ambaye moyo wake umekufa kwa maasi, kwa madhambi, alama yake ya mwanzo hatosikia chochote kuathirika na Qur'an. Lakini yule mtu ambaye moyo wake ni layinan, haujakufa bado, ikisoma Qur'an atapata rehma, atalia na asizuilie machozi yake, kwa sababu machozi ni rehma, machozi ni dua, machozi yanaumba. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anapenda kuona machozi yanayomhusu yeye. Mwaga machozi kwa sababu ya hasidi aliyokuhusudu, mwaga machozi kwa mtu aliyokushtaki, mwaga machozi leo kwa kisomo hichi, kwa yule mtu ambaye ameivunja ndoa yako majanan bure bure, mwaga machozi. Sikiliza mkono wake Allah, sikiliza mkono wake Allah. Kwa hiyo mtu wa mwanzo mwenye ufukara, mwenye matatizo, mwenye shida, basi akae akiwa tahara, aelekee kibla, atie nia, Mungu atamuondoshea. Lakini pia kwa kisomo hichi, yule mtu ambaye nyumba yake haina amani, biashara zake zimeharibika na hajui sababu ni nini, na ana madeni, basi akae atie nia kusikiliza kisomo cha Qur'an. Lakini pia mtu ambaye amerogwa, ana uchawi, ana kidonda ndugu na kidonda chake hakiponi, Ana uchawi, anaumwa mwili tu, kichwa tu, basi asikilize leo, kuna aya ibtalu sihr kwa ajili ya kubatilisha uchawi, uwe uchawi mweusi, uwe mwekundu, uwe wa kufungwa, uwe wa kupulizwa, uwe wa kunuiziwa, uchawi uwe umetokana na jini, umetokana na binadamu, insha Allah, insha Allah utabatilika kwa dakika moja uchawi huo biidhnillahi alkarim. Lakini tunakuja upande wa pili ambao ndo nimeukusudia leo. Nakusudia wale watu ambao wana majini mwilini mwao. Mwenye Ummu Subian, kazi yake Ummu Subian ni kuharibu mimba, ni kuvuruga kizazi. Ashakutolesha mimba sita huyu Ummu Subian. Biidhnillah, kwa aya zitakazosomwa leo inshallah ndo mwanzo na mwisho, na Allah atamsambaratisha jini huyu. Hatuna ugomvi na jini, isipokuwa tunamshtakia Allah. Kama utaondoka mapema, basi sisi hatuna neno na wewe, sisi pamoja na mgonjwa tumekusamehe. Lakini mtu mwenye jini mahaba, mtu mwenye jini ashq, jini limemfukuzisha riziki, atakiwa aolewe, astirike. Kila mume anayekuja anatoa ahadi, harudi, mpaka mtu anakata tamaa. Uzuri aliokuwa nao anashindwa kuolewa. Umemtia nuksi wewe, umemharibia maisha yake wewe. Allah anasema wama lidhalimina min ansar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Madhalimu hakuna wa kuwanusuru. Kama Allah amesema kweli, leo nikisoma aya hizi wallahi unusuriki mahaba, unusuriki. Umefanya dhulma, hutopata nusra na msaada wa Allah. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao na yuko pamoja na wema. Lakini pia Ifrit, lakini pia Waidadat, lakini pia Cheketu, Maimuna, Kimbunga, majini wa sampuli zote mlokuwemo katika miili ya binadamu leo, na kuombeni mjiandae kufunga safari. Ewe jini ulotumwa na wachawi wakakuahidi zawadi, wamekughuri. Qad dharra man khada'ak, amekudhuru alokudanganya kwamba na kutuma katoe roho ya fulani, mpaka leo umeshindwa kumuua, kwa sababu anayeua ni Allah. Al-insu wal jinnu yamutun, majini na binadamu wanakufa, lakini Allah hafi. Na anasema kifo ni nyumba yangu, kifo ni nyumba ya Allah. Anayetaka kusababisha kifo cha mwingine ameingilia kuvunja jengo la Allah. Allah atadili naye. Kama mlitumwa kwamba muitoe roho yake, muipeleke wapi? Mnaweza kuumba hata nzinyie. Kwa nini mnachukua mamlaka ya uuaji? Kuua ni jarima, ni dhambi nzito, ni dhambi kubwa sana. Lakini pengine jini wewe ushaua watu wawili watatu na unaendelea kuua tu. Sasa leo tuna haki kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin tarawnaha, Allah ambaye amenyanyua mbingu pasi na nguzo yenye kuonekana. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja, ndugu yangu mtizamaji, tujiandae leo tukemee mapepo haya. Ewe ndugu mtizamaji, nikutake sharti ili tuingie katika msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtizamaji, na kuomba ushevu manywele yote ambayo hayafai kufugwa mwilini. Ondosha nywele ambazo zimesukwa kwa mtindo wa kileo, kama kutengeneza rasta, kuunganisha kamba. Ondosha nywele kama hizo. Lakini pia Mapambo ya haramu uliokuwa nayo jiondoshe katika mwili wako. Lakini pia ondosha picha dhatal arwahi ya viumbe hai, ondosha picha ya kangaroo iliyochorwa kwenye kibiriti, ondosha picha za mumeo, za mkeo, za watoto wako ulizoweka ukutani. Ondosha sehemu hii ili umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika mwili wako hapo ulipo, ondosha itikadi zote shirkiyan za kishirki. Usiwe na talasimu wala hirizi ulovaa kiunoni, ulovaa begani, ulovaa shingoni, uloifunga, uloining'iniza. Ondosha matalasimu uloning'iniza, ulochomeka. Ondosha sindano ulizoziweka katika mlango ukiitakidi huu ni ulinzi. Fukua kichwa cha kondoo ulichofukia katika mlango wa nyumba yako. Ondosha vyote, abakie lillahi alwahid alqahhar, abakie Mwenyezi Mungu ambaye walillahi junudu samawati wal ardh wala ya'lamuha illa hu. Abakie Allah ambaye ana askari mbinguni na ardhini, hakuna anayejua majeshi wa Allah isipokuwa yeye. Tukisoma kisomo hichi, Allah ana majeshi wengi, Allah ana ubabe mkubwa, Allah ana kiburi, ana umimi, ana ukubwa. Allah ni mbabe wa mbingu na ardhi. Sasa yeye tukitia nia atajua atatusaidia kwa namna gani. Si ajabu Allah akatutumia jopo la malaika hivi sasa, na malaika ni wakali na wana nguvu kuliko jini yoyote duniani. Hakuna jini anaweza kusimama mbele ya malaika akapambana na malaika. Kwani Mtume aliomba katika vita vya Badri, Allah anasema ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Katika vita vya Badri Mwenyezi Mungu ameteremsha kundi la malaika 1000. Wa mwanzo kutoka mbio ni Ibilisi lain. Hakuna shetani wala kizuka chochote kilisababisha kusimama mbele ya kundi la malaika. Na malaika ni tabia yao, wanatembelea waja wema. Haiwi nyumba ya muumini kwa siku isipokuwa ndani yake kuna malaika. Mimi nilokaa hapa peke yangu, naye malaika raqibun wa atidun, ambaye sifa yake hapokei hongo wala ghush. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote, na wanamtii Allah katika mambo aliyoyaamrisha. Kwa hiyo pia mbele yetu tunao malaika, na hata wewe unaonisikiliza ndugu yangu unao malaika japokuwa huwaoni. Kwa hiyo tunategemea nusra na msaada wa Allah utapatikana insha Allahu khair. Alafu ila mwisho, ili tuingie katika zoezi la dua kumteketeza adui mbaya, shetani mbaya, jambo jingine lete istighfar. Anza kuomba toba hivi sasa. Pengine matatizo ya kijini yalokuingia, ulimuudhi Allah, ukakosa msaada wa Allah, ukaingiwa na vitu vichafu, uliacha sunna wewe, ukakanyaga uchawi, umetegeshewa mtu mwingine na wewe ukakupata uchawi huu. Hayo yote ni makosa na ni udhaifu wa kuishi kiimani. Kwa hiyo papo hapo ulipo jiandae, anza kumwelekea Allah. Inna Allaha, hakika yeye Allah, yaqbal taubata abidin ma lam yugharghir, anakubali toba ya sampuli yoyote midamu hujazingwa zingwa na umauti. Hivi sasa ninavyozungumza, anza kurejea kwake Allah, mtake msamaha Allah, muombe Allah radhi, Allah atakuridhia ili upate kupata mkono wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na wewe jini ambaye ulitumwa kwa amri, sasa ni wakati wa kukataa amri za kishetani. Ingia kwenye taa. Mbele yako yuko Sheikh Othman Michael anakuamrisha kheri. Si vibaya nikakuamrisha mimi kheri na ukazitii. Na wewe tubia kwa madhambi yako, anza kutoa machozi, muombe msamaha Allah, muombe msamaha Allah, alafu kisha uondoke na usimuingie binadamu mwingine. Anza kutenda ibadati, na kama si Muislamu pia unaweza ukaslimu.
Baada ya kukuweka katika tension hiyo, niongee kwa kawaida tena, nasema ama aya za leo hatutosoma ruqya ndefu, ila nitaonesha muujiza wa Qur'an. Muujiza nitakaouonesha hivi sasa, nitachagua aya nzito, na hizi aya nzito nitazisoma kwa kukariri na kurudia. Sura ya mwanzo ambayo nitaisoma ilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na sura hii peke yake ni mama mzima wa Qur'an, na sura hii peke yake ni sifa ya Mtume, inaitwa sura, inaitwa Mathan, na sura hii peke yake ina tafsiri ya Qur'ani nzima, yani Qur'ani nzima tafsiri yake imemezwa na sura hii, nayo ni Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Katika aya au katika sura zilizoshuka kwa uzito mkubwa, Suratul Fatiha hii itasomwa mara saba. Hii itasomwa mara saba. Nitaisoma mara saba kwa sababu ina miujiza. Tena na kuonea huruma jini leo, hiyo mara saba yenyewe inakutosha we kufa, inakutosha we kupofuka, inakutosha we kuyeyuka, kwa sababu hii Suratul Fatiha imebeba uumbaji. Yenyewe ina aya saba na nitaisoma mara saba. Wakati mbingu na ardhi, mbingu ziko saba, ardhi zimetandazwa ziko saba, mabara ya ulimwengu yako saba, bahari za ulimwengu ziko saba, maajabu ya dunia yako saba. Pale Maka, Safa na Marwa kuna saba ashwati, tunakwenda mara saba, na kuitufu Kaaba inatufiwa mara saba, mara nyingine hata arami kutupa kawe inakuwa mara saba. Hii saba ina siri yake ndani. Insha Allah, sura hii imeshushwa maaha 80,000 malak, imeshushwa na malaika 80,000. Sura hii imeshushwa na malaika 80,000. Ndio maana mwisho wa binadamu akizikwa, anazikwa kwa idadi ya mchanga wa Suratul Fatiha, anashushiwa tani 7. Namba zina siri kubwa. Hii Suratul Fatiha, sura ya kwanza kuwekwa ndani ya msahafu, ni sura ambayo ina aya 7, ina shada 14, 114. Ni sura ambayo ina siri hata harufu zake zile. Lakini kwa kifupi hii Mtume ambia laqad utitu sab'u mathani, wewe anasema nimepewa aya 7 zenye kujirudia rudia. Ndio maana sura yoyote, kwa sababu hii ndo mama wa Qur'an, ukiisoma ni sunna uanze na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha Mtume asema ndo tiba ya maradhi yote. Ikiwa mbingu ziko saba ya Rabbi, ikiwa ardhi zimetandikwa saba ya Rabbi, ikiwa wiki na siku saba ya Rabbi, ikiwa bahari ziko saba duniani ulimwenguni ya Rabbi, ikiwa mabara ya ulimwengu yako saba ya Rabbi, lakini pia ikiwa katika nyumba yako tukufu tunatufu mara saba ya Rabbi, ikiwa Ummina Hajira alaiha salam amekwenda Safa wal Marwa mara saba ya Rabbi, basi sura hii yenye aya 7 nami nitaisoma mara 7 kwa siri yake, jini alokuwepo hapa apate adhabu 7, apate adhabu 7, atingishwe, yani jini kama yupo kichwani akamatwe, apigwe na adhabu ya radi. Radi hiyo imfukuze mpaka afike kifuani. Akifika kifuani ya Rabbi, mtumie adhabu ya upepo. Akishafika kifuani ashushwe tumboni na sihiri yake. Akifika tumboni ya Arhamar Rahimin, mtumie malaika wakali, ikibidi wa kuitoa roho yake jini huyu alofanya dhulma, kaua watoto 7, kaingia watu 7, kateketeza jamii huyu, hana hata wasiwasi ya Arhamar Rahimin.
Na hivi sasa nimetoka kuswali sala inayoswaliwa saa 7, tukaingia ya alasiri. Ya Rabbi, kwa siri ya namba 7 ulioiweka katika mambo mengi katika dunia, na kuomba ya Arhamar Rahimina, kwa utukufu wako ya Arhamar Rahimin, shetani huyu, jini huyu ametumwa, amekuja mwenyewe, amekuja kwa ishu ya uchafu wa majini, mdhalilishe kwa uzito wa Suratul Fatiha, sura ambayo uzito wake wanajua malaika, uzito wake kuja na malaika 80,000. Nitaisoma sura hiyo. Sura ya pili itasoma Suratu An'am ambayo imeshuka na siri ya malaika 70,000. Lakini pia tutasoma Suratu Yunus iliyoshuka na malaika 30,000. Lakini pia tutasoma sura nzito, aya nzito, Ayatu Kursi, ambao Ayatu Kursi imeshuka na malaika 30,000. Lakini pia nitasoma aya fupi ambazo ni nzito, kila aya moja imeshuka na malaika 20, na aya hizi hazikuteremka ardhini wala mbinguni, zilienda kuchukuliwa pahala pakubwa, ma fauqa sidrati muntaha. Mtume alikwenda kuchukua aya hizi. Nitazisoma aya hizi, lakini nitaisoma sura ambayo imechukua sifa ya tauhidi biakmalihi ndani ya Qur'an, ni sifa ya Allah, na anayesoma sura hii Allah anampenda, na uzito wake ukiisoma mara tatu tu ni sawa umesoma msahafu mzima. Nitaisoma mara 7. Nitasoma sura ya kuunguza uchawi na kuuteketeza, Suratul Falaq. Hii peke yake itasomwa mara 7. Kisha Suratul Nasi itasomwa mara 7, ambao Falaq ni handaki la moto wa Jahannama, au Falaq ni wakati wa asubuhi. Itasomwa sura hii na kuonesha uzito wake. Kabla sijasoma, najua ushaanza kulia we jini, ushaanza kumtia mgonjwa uoga, japo ni wewe ndio umepatwa hofu. Ushaanza kukiri kwamba wewe huna makosa, ulitumwa na pengine hukujua. Natoa msamaha mdogo. Wewe jini ambaye ushaathirika, kabla sijaanza hatari hii hivi sasa, naomba nikuhurumie. Nibaki na majini ambao ni wakorofi, nibaki na majini ambao watasubiri kutolewa roho zao na kuteswa na kuteketezwa. Wewe jini ambaye ushaanza kuathirika, natoa dakika 5. Hizi dakika 5 ninazozitoa nitanyamaza. Sura hizi nitazisoma kwa siri ili zisikuathiri, zisikuumize na kukunguza. Nikizisoma kwa moyoni nitanyamaza, na wewe kupitia mgonjwa nitizame macho yangu. Alafu nikimaliza kuzisoma nitakuamrisha uanze kuondoka. Alafu nikishamaliza nitafanya kisomo kwa yule jini ambaye ni mkorofi, ni mkatili, ni mbaya. Nitafanya kisomo ili nipate kumteketeza. Hatutomwacha mgonjwa. Kashazunguka, kashamaliza Zanzibar kutafuta matabibu, kashamaliza Dar es Salaam, kashamaliza Uganda, kashaenda mpaka Ulaya. Mtu anaumwa tu, hana raha maisha yake, mara wengine wanapoteza maisha. Hii ni dhulma ya wazi, dhulman wazura, haiwezi ikaachwa ndugu yangu. Sasa nazisoma kwa siri ili kama uliwekewa uzio uvunjike ule uzio. Nitazisoma kwa siri, ila wewe lako nitizame machoni kwa umakini, hata usipepese macho yako. Ila sasa kama ulimuingia kwa njia ya upepo, uliingia mwilini, alienda pahala mtoni akasikia upepo, afu akasikia kusisimka, wewe ulimuingia kwa njia ya upepo, na wewe unaweza. Na kuomba ondoka kwa njia uliojia, usijibadilishe. Anza kutoa hewa mdomoni mwake hivi sasa, aanze kutokwa na hewa. Mara nyingine kutokwa na hewa chafu ni sehemu ya kuondoka shetani katika mwili wake. Sasa nikishaanza kunyamaza, anza kuja kama vile ulivyoingia, anza kuondoka kwa njia hiyo, alafu zidi kusogelea kioo chako cha simu au zidi kusogelea luninga yako, TV yako. Lakini pia kama ulikuja kwa njia ya nyoka, Aliona nyoka pahala akawa anasisimka, au aliona nyoka usingizini akamvaa, akamshika, akammeza, au akaona nyoka wawili wanapigana kwa sababu yake. Wewe ulimjia kwa njia ya nyoka. Sasa nakuomba kupitia mgonjwa utambae kama nyoka hapo alipo hivi sasa ninavyosema. Tambaa! Hii ni amri, tambaa, tambaa. Uanze kuondoka katika hali ya kutambaa ukiwa umenyosha vidole vyako, utambae ewe jini ulioingia katika mwili. Lakini umekuja kwa njia ya ndege, basi naomba uondoke. Umekuja kwa njia kama popo kubinuka binuka, na kuomba uondoke. Na kama umekuja kutembea kama binadamu, basi ondoka kwa njia hiyo. Na kama umekuja kwa kichwa kichwa, basi naomba uondoke kupitia njia hiyo. Natoa maeneo matatu ya kuondokea. Ondoka kupitia mdomoni mwake, ondoka kupitia mikono yake, ondoka kupitia miguu yake, usiondoke kupitia macho yake. Kisha baada ya hapo nitakupa ulinzi usiende kudhuriwa huko unakokwenda, nitakupa ulinzi huo. Alafu nikishamaliza nitaangalia kama bado kuna mashetani hawajatoka, hawa watakosa msamaha, itabidi niwafanyie kisomo cha kuwateketeza, kuwaua kabisa kabisa, na insha Allah Mungu akawatie moja kwa moja katika moto mweusi wa Jahannama. Allah anaweza, kwa idhni yake Allah anaweza. Nafunga kauli, hayajiandae kupaparika kama chura, hayajiandae kutambaa kama nyoka. Nasoma maneno, angalia uzito wa Qur'ani. Sisemi kitu, nasoma moyoni, mionzi mikali inatoka katika macho yangu na kuanza kumshambulia jini na kumfukuza katika mwili. Ewe mgonjwa uliotia nia kwa maneno mazito na maneno makali, tuanze kutizamana, nitazame usoni, na wewe ukijiandaa kuondoka, lakini kudondoka, lakini ndo salama yako insha Allahu khairi. Audhu billahi minash shaitani rajim. Nitizame machoni kwa umakini, usipepese, niangalie kwa umakini macho yako, nami naanza kusoma aya nzito kwa siri, kisha nitazisoma baadaye kwa sauti. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillah. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika Wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun. Fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Faghlibu hunalika wanqalabu saghirin. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. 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 A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qala Fir'aunu utuni bikulli sahirin alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويل لكل أفاك أثيم، ويل لكل أفاك أثيم، ويل لكل أفاك أثيم، ويل لكل أفاك أثيم، ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى ثم يصر مستكبرا، ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة Dha'iqatul maut, almaut, almaut, almaut. Kullu nafsin dha'iqatul maut, almaut, almaut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis, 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 fasajadu illa Iblis lam yakun minas sajidin. Ya abati la ta'budi shaitan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman, 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Walilladhina kafaru bi rabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, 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 wa atuni muslimin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dhalika taqdirul azizil alim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Bismillahi ma shaa Allah La yasuqu alkhaira illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. La yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi yarkina wallahi yashfina min kulli da'in yu'dhina wa min kulli 'ainin 'ainin. Bismillahi yabrina min kulli da'in yashfina wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas wa dhhibil ba's washfina anta shafi la shifaa illa shifauka shifau la yughadiru saqama la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sadaqa Allahul azim. Chali chali. Sasa hapo ulipo usitafute mengi na kuamrisha kutoka. Ishike amri hii. Nilitaka kukuhurumia lakini nilishindwa, niliona niunganishe moja kwa moja. Kamata miguu yako hapo ulipo. Ewe jini uliodhihiri katika mwili, kama uko tumboni, anza kuondoka, anza kukamata miguu yako. Mwogope Allah. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogope siku ya kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Tunakuomba uondoke, anza kuondoka. Bismillah, toka toka toka, usisubiri. Haya, bismillah, toka hivi sasa. Yalla ya rijal, haya, ondoka hivi sasa, ondoka na sihiri zako zote. Muogope Allah we jini we, bismillah. Muogope Allah, acha kumwogopa binadamu aliokutuma. Anakutuma yule ambaye hawezi kukupa riziki, anakuahidi atakuchinjia, atakupa zawadi. Zawadi gani zaidi ya zawadi ya uhai ambao Allah amekupa? Uhai ni rasilimali yako. Tekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, ili ufike kwa Allah salama. Iko siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Iko siku haitofaa mali wala watoto ila atakayemjia Allah, illa man atallaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman, isipokuwa atakayemjia Allah na moyo wake umesalimika na maasi ya kumwasi Allah. Wacha kumwasi Allah. Hivi wewe kweli unakubali kutumwa kumwasi Allah na kiumbe ambaye hana msaada na wewe? Zawadi atakayokupa itakusaidia kitu gani? Majini 10 mpo tayari kufanya dhulma, kutoa uhai wa binadamu mmoja, eti mmeahidiwa njiwa. Njiwa mtafaa kitu gani na njiwa? Huu ni ukosefu wa akili na kutafakari. Ndo pale Allah akasema walaqad dhara'na li jahannam, ameuandaa ameuchunga moto wa jahannama watakaoingia binadamu wengi na majini. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana akili zisizofanya kazi. Walahum adhanun la yasmauna biha, wallahi wana masikio lakini hawasikii haki. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho hawaoni. Ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Alkayis, mtu akiyas, mtu mwenye akili ni yule anayetekeleza maamrisho mema kabla hajafa. Kuwa miongoni mwa wenye akili ni yule mwenye kuilingania nafsi yake qabla almauti wa amila lima ba'd qabla almauti, ni mtu ambaye ataiandaa nafsi yake au akalitengeneza kaburi lake kabla hajaliingia. Lakini wal ajiz, Mtu mjinga, mtu aloishiwa. Man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani. Umeona wapi? Ni yule ambaye afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, ni yule ambaye amefanya moyo wake, nafsi yake ndo Mungu wake. Nafsi ikimtuma shari yuko tayari kuifanya shari. Wako majini wema walitekeleza haki, wako majini walomtii Allah, na hivi sasa wako mstari wa mbele kabisa. Wewe ni kiburi gani? Acha zinaa jini, acha ushirikina jini, acha uuaji jini, acha wizi jini. Hizi haki zitakutokea puani. Unaoiba pesa katika majumba ya watu, chuma ulete wewe kwa kutumwa na mzee fulani, wallahi Allah anakuona. Basi hivi sasa ondoka, hivi sasa ondoka, kabla sijamalizia aya za kukuua sasa hivi, za kukuhofishia kifo sasa hivi. Zitasomwa aya hizi kama utatakabbar. Naomba uendelee kuondoka. Haya, shikamana na maneno yangu. Bismillah ya rijal. Kabla hujaondoka, naomba ukiri madhambi yako kwa Mola wako. Pili, kabla hujaondoka, hembu tiania kwa maneno ninayoyasema, nisikilize mimi, tamka kama ninavyokuamrisha. Mbele yako yuko naibu rasul, yupo kivuli cha Mtume Muhammad. Amri ninayokupa ni kama ifuatavyo. Sema, mimi jini natubu kwa Mola wangu kwa kuyafanya haya yote, na hivi sasa natoka katika mwili huu. Ewe Allah nipe hifadhi. Sema maneno hayo. Ewe Allah nipe hifadhi, nisiende kudhuriwa na walonituma, na ninaweka ahadi mbele yako ya Allah, nisamehe madhambi yangu, na wagonjwa wanisamehe, na kiti anisamehe, natoka sirudi tena katika mwili huu. Na nikirudi, ya Rabbi, toe roho yangu, ya Rabbi tumiliza balaa lolote linikute, ya arhamar rahimina. Nikirudi kumwingia binadamu, usikubali tena amali zangu nikamatwe nitiwe motoni moja kwa moja mpaka siku ya Kiyama. Haya, baada ya kuyasema hayo, na wewe jini mshirikina usojua thamani ya Uislamu, leo pata nuru ya Mtume Muhammad, pata uwepesi wa kufutiwa madhambi yako yote. Fungua ukurasa mpya ma Allah, pamoja na Mwenyezi Mungu. Haya, tamka maneno haya kuingia ndani ya Uislamu. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tayari we ushakuwa Muislamu. Chagua jina lilokuwa zuri. Mimi nakupa jina zuri, uitwe Muhammad, uitwe Abdullah, uitwe Abdurrahman. Baada ya kuyasema hayo, sasa tunaanza kuondoka taratibu, anza kuaga taratibu. Haya, bismillahi, anza kwanza kumtapisha uchawi. Tunaomba uchawi wote utoke kwa njia ya kutapika. Haya, anza kujigoa, anza kumkamata katika matumbo yake yote. Toa sihiri iliyokuwa inamuumiza kichwa, toa sihiri iliyofumba macho yake, toa sihiri katika miguu inayowaka moto, toa sihiri vitu vinavyotembea mgongoni mwake, toa sihiri katika kiwiliwili chake. Haya, anza kumtapisha, anza kumtapisha. Haya, anza kuondoka. Haya, taratibu, ondosha uchawi wote, ondosha uchawi wote. Bismillah ya rijal, yalla ya rijal, bismillah ya rijal, yalla ya rijal. Kwa utukufu wa Qur'an, kwa utukufu wa Suratul Fatiha, tunakuomba uondoke kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, haya, anza kushika mikono yake, anza kushika miguu yake, anza kushika vidole vyake, anza kujigota taratibu taratibu. Haya, nyosha, usiondoke mpaka utoe salamu. Haya, mmoja baada ya mwingine. Tunaanza jini wa kwanza. Haya, bismillah. Na wewe jini ambaye umesilimu, wengine wamekataa kusilimu ndani, wakamate wote waondoke, alafu wewe utakuwa wa mwisho, na Allah atakulipa kwa msaada huo. Tena nasema kama kuna mgonjwa mwingine ana madudu pia yakamate, hamia kwa mgonjwa mwingine, kamata majini yake yote yote yafukuze. Allah atakulipa. Allah karimu, hakuna jini mkorofi. Wewe ukishasilimu tu umeshapata pawa. Haya, bismillah ya rijali, moja, mbili. Haya, wa kwanza kwa heri.
Haya, tunaendelea jini wa pili. Bismillahi, shuka kichwani, shuka kifuani, shuka tumboni. Haya, panda kwenye koo lake. Haya, toka kwenye mdomo, kama ni staili ya nyoka. Haya, bismillahi, kama ni staili ya upepo. Haya, mdomoni, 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 mdomoni. Bismillah, bismillah, bismillah. Yalla, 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 bismillah. Haya, bismillah ya rijal. Haya, tunaenda jini mwingine kwa haraka haraka. Wewe tokea miguuni, tokea miguuni. Bismillah, bismillah ya rijal. Yalla, yalla, bismillah, twende, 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 hakuna kurudi nyuma, twende, usirudi nyuma. Haya, bismillah, kazana ya rijal. Bismillah, bismillah, muogope Allah, muogope, usirudi, usirudi. Umefanya dhulma miaka mingi sana, usirudi, mwachie. Hakuna kusikitika, hakuna kulia. Hii si nyumba yako. Bismillah, wewe nenda baharini kafungue maisha mapya, mwachie awe huru na wewe uwe huru. Bismillah ya rijal, Allah anakuona. Bismillah, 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 ya Allah ya rijali. Haya, bismillah, haya, kwa heri. Toa salam, toa salam, toa salam, toa salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majini wengine mliobakia, tutaendelea kipindi kijacho kukushambulieni kwa mara nyingine tena. Wagonjwa ni muhimu pia mkaandamana na dawa. Najua kazi ilikuwa kubwa, wengi wamepoa na wengi madudu yametoka, lakini kuna wengine kidogo imekuwa hayajaisha. Maana mwingine ana jini 100 hawezi kutoka kirahisi namna kama hii. Kazi hii ni ngumu. Inshallah mbele yenu kuna dawa PC9 hizi pia mtazitumia mkizihitaji. Wale ambao wameondolewa mashetani hivi sasa, basi dawa hizi ni muhimu. Hizo mbili kabeba Ustadh Shamiri, hizo nne na zingine hizi hapa. Kuna mafuta makali yale ya kuwashambulia viumbe hatari kama hawa. Mwenyezi Mungu akupeni afya. Baada ya kuyafanya haya, yule ambaye amepona kabisa, kwa sababu tutaona komenti za yule ambaye amepona kabisa, wasia wangu aachane na tabia zote za kiumbea, aendelee sana kumcha Allah. Kama ni mwanamke avae kistara, atubu na maasi yote ayaache na wala asiyatamani. Na haifai kwa mtu aliyosoma ruqya kuyahadithia yale madhambi yake, kama kusema mi zamani nilivyokuwa, pia hilo ni sehemu ya maasi. Tubu, tumia mdomo wako kufanya istighfar na toba, lakini pia jitahidi kutoa sadaka, na sadaka iliyopendelewa kufunga siku za Jumatatu na Alhamisi na ayamil baydh. Ndugu yangu Muislamu na asiokuwa Muislamu, kwa leo tulichokifanya ni hiki, lakini nakushauri ukipata nafasi njoo tukushike kichwa nikusomee mimi hasa, alafu nikusomee ruqya yenyewe. So hapa nimechukua baadhi ya ayati tu kwa sababu ya kufanya haraka, lakini ruqya yenyewe inaenda karibia jisaa zima au dakika 45, na inshallah utapona. Ingiza akilini, hii ndo Qur'ani. Hata wewe usiokuwa Muislamu, angalia ulivyokuwa ukishake, angalia ulivyokuwa ukitetemeka, angalia ulivyokuwa ukiungua. Haya ndo maneno ya Allah. Hivi sasa uko mbali na sisi, ukifika hapa ufikiri itakuwaje? Ukifika hapa unaondoka mpya. Hii ni nyumba ambayo watu wanakuja na matatizo ya kupooza kwa sababu ya mashetani, wanaondoka wamepona. Hii ni nyumba ya watu wanakuja vipofu walouliwa na majini, wanaondoka wamepata nafuu kubwa. Hii ni nyumba ya watu ambao kila wakioana wanaachana kwa sababu ya fitna za majini, wakirudi hapa watakuwa ni wazima inshallah. Ila huna yakfi. Namba zetu zinapita. Kituo chetu kipo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Ulizia kwa Sheikh Othman Michael au tupigie kwa namba unazoziona hewani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu dua hii iwe imefanyika kwa maslahi ya dunia na akhera, na Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani ya mema, atulipe isiwe kwa ajili ya kujionesha. Tunamwomba Mungu atusaidie. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.